Ah, mume wangu. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu mume wangu.
Sasa acha mimi niwe nyumbani.
Kwa haina noma.
Poa.
Shemeji karibu. Unajua mimi sijasemea kwa ubaya kwa kile ambacho nimekiona. Lakini najaribu kujiuliza tu, baba ni picha gani ambayo anatujengea?
Kiukweli hata mimi sijalipenda hili jambo kwa sababu yule ni mzee wangu, alafu hata mimi naheshimika sana hapa mtaani. Kesho na kesho kutwa watu wakija kujua natoka na mtoto mdogo kama yule, itakuwa haileti picha nzuri hata kwenye jamii. Mimi ninachokiona hapo, mimi nitamfuata tu kwa heshima. Nijaribu kumwambia kiutu uzima, nadhani atanielewa.
Wewe mwambie kwa sababu ukimwangalia yule binti yani ni mdogo. Unajua ni mdogo. Mimi mwenyewe nilivyoona hivi yani mpaka nimejihisi aibu kusema kweli.
Kwanza ni jambo jema sana kwa kunifuata mimi kuja kuniambia. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeenda kutangaza nje, ingekuwa ni aibu katika familia yetu. Kwa mimi nitachofanya nitaongea na mzee, kila kitu kitakuwa sawa mke wangu.
Basi sawa, kwa hiyo tunaenda ndani.
Tu ndani basi.
Mama zako shemis.
Twende.
Basi nenda tu kwanza.
Twende basi, twende.
Taki.
Twende twende.
Najua kinachoenda kutokea hapo ni nini, kugusana gusana na kuniacha. Ai. Bora nicheze game tu.
Baadaye basi.
Okay, sawa, haina shida.
Kesho nakuja tena.
Oya, mbona kama sielewi? Sio, mbona sielewi? Umetoka wapi na demu wangu? Oya, kwa mwanangu mimi siku nimekuchaza afu ile haujaelewa, si ndio? Ah, hapa maisha kweli hapo umefanya ile fresh.
Acha basi kubwaja.
Usiniambie kama hivyo. Oya, sema nini? Siku nyingine usirudie. Ah, mademu za watu ah. Usilete mazoea. Watu ondoke. Tuondoke.
Baadaye basi.
Hivyo ndivyo ilivyo mzee wangu. Kwa umri wako na umri yule binti ni vitu viwili tofauti. Itakuwa fedhea kesho na kesho kutwa kijana mwenye umri kama wangu akawa anatoka na yule binti, alafu wewe na yule kijana mwe mnamgombania yule binti. Hivi unadhani unajenga taswira gani hapa mtaani? Tunaenda kuidhalilisha familia yetu.
Kwa hiyo, yani hivyo ndio mkeo alivyokuambia kwamba mimi natembea na yule binti.
Hapana mzee wangu. Yaani ni vitu vya kujenga tu.
Sasa hivi yule binti na mimi wapi na wapi? Maana wazee ungeniambia mama yake yule. Yaani mimi kutu uzima na umri huu nikatembea na kile kibinti. Kile sikawa sawa na mjukuu wangu yule. Eh? Hivi mimi sura yangu naiweka wapi wakati natembea na yule? Yaani kabisa yule. Hapana, hicho kitu hakiwezekani.
Basi baba, mimi nimekuelewa. Nilikuwa katika nia njema ya kujenga tu.
Yaani kuwa na amani kabisa, sio mtu kama yule bwana.
Mambo. Mimi nimekumisi.
Hebu ngoja basi bwana.
Kwani nina shida nini? Kwani napokuambia unielewi?
Sasa
Kama ungelikuwa ni mwanangu utamalizia.
sijui mimi mwanangu bwana wewe.
Sasa hapo unaogopa nini?
Sasa mwanangu yule. Na mimi ninapozalilika unaona raha namna hiyo.
Bwana unaboa na wewe.
Unaboa bwana.
Hebu nenda basi kwanza, baadaye basi nitakwambia wewe nenda baadaye.
Hivi unaweza ukaniambia sababu ya kuchelewa muda wote ni nini?
Nilikuwa namalizia kazi nyumbani.
Sasa hata kama kumalizia kazi, lakini ndo mimi muda wote nakusubiri tu hapa hautokei. Sio kitu kizuri, mimi sijapenda.
Nisamee mpenzi wangu.
Sawa, nimekusamehe, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani baby?
Unajua milo ila kula sina. Kwa nataka tukifika geto pale unazingatia hata shilingi 5,000 nikafusi unga tupike.
Kuhusu pesa hilo usijali. Wewe mwenyewe si unajua pesa hamna shida.
Basi sawa, twende zetu.
Alo? Basi sawa, sasa hivi tunakuja. Sasa hivi nakuja, usiondoke. Aya. Max. Samani, nimepata dharura kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende.
Sasa dharura za nini tena mpenzi wangu, wakati mimi muda wote hapa kwa nakusubiri wewe twende zetu. Sasa hivi tena unapokea simu za dharura.
Najua mpenzi wangu, lakini ni mara moja tu narudi.
Chapo vipi bwana, mtwende nyumbani.
Rudi sasa hivi.
Sasa wewe unarudi sasa hivi kivipi?
Baby, nimekuambia narudi sasa hivi na haraka kidogo. Mimi nimekwambia nikirudi nakupigia.
Sawa, umepigiwa simu, lakini mimi muda wote hapo nakusubiri wewe. Umefika, tunataka tuondoke na wewe una safari zako.
Ah, bana.
Sasa
Wewe kinega vipi, mbona kuja kutuharibia wewe? Mbona kuja kuniharibia sasa?
Sio kuharibia mwanangu kwenye majumba mabovu kama haya.
Usiniambie kama hivyo mwanangu, sasa usiniambie kama hivyo. Wewe mtoto wa kiume wewe. Mbona unaanza kuleta mizinguo?
Tafuteni lodge.
Wewe asikia mwanangu. Potea sawa? Acha kuniharibia mwanangu. Mimi hapa nishashikilia chuma huko ndani afu nakuja kuharibu sawa?
Au sio nipotee, maana nichenge. Baridi mwanangu, unanikataa.
Sikukatai nakwambia potea babu, mbona hivyo?
Baridi. Macho macho.
We nini wewe nega wewe kinega wewe?
Babangu, unatoka? Nimetoka gengeni kununua vitu ili nipike.
Tena wako wala si. Kwanza wewe mama ngoja. Wewe mbona huna kaba wewe? Eh? Yaani mimi kunaona naingiza mtu humu ndani tayari umeenda kumwambia mumeo. Ili iweje sasa? Na maana anichape, anipige, au anifukuze hapa nyumbani kwangu.
Lakini baba, mbona mimi sijamwambia kitu?
Sasa ikajuaje?
Hata sielewi kajuaje kusema kweli, lakini babangu haki ya Mungu tena mimi sijamwambia. Naomba tu nisamee baba.
Haya, siku ile na yule ukindo ilikuwaje?
Baba bwana, sikiliza nikwambie. Mimi siku ile yule dada namdai pesa yangu. Kwa ndio maana nimeenda pale kwa Ukindo. Lengo tu nikamuulizie mkewe yupo ili anipe pesa yangu. Umeshaona? Ndio nikakutana na kale kasichana pale kakaanza kuniwakia wakia, lakini babangu hakuna jingine zaidi ya hilo.
Wewe unaona kama mtoto mdogo. Maana mimi nimekuwa sawa. Uendelee.
Kwa mzee uli tena?
Mzee babako.
Nimejua kuyakanyaga leo.
Sikiliza wewe kunguru ambaye ufugiki, ila mimi nitakufuga. Hivi ni nani asiyekujua kama ni jela bovu hapa mtaani? Unataka kumwambukiza baba yangu UTI au unataka kumwambukiza baba yangu fangasi ya meno? Eh? Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga pale nyumbani kwetu. Na nikikuona, sikiliza hii kauli yangu ya mwisho, nitakupasua.
Eti utanipasua. Una taibu, njoo nipasue. Njoo, unamwangalia nani? Ha! Unanitaka? Au unaona ninavyompa babako anafaidi, ananenepa au vipi? Wewe wako nipasua mimi? Mtazame kwanza jinsi alivyo. Mrefu kama mkojo wa gorofani. Nyo.
Hivyo Mwajuma Nsokonole, mbona ni fundi sana wa kunong'ona? Sasa endelea nacho kwa mdomo wako, nitakulambua makofi hapa hapa.
Nyumbani kwenu unakuja, babako ni naye na natamba naye. Wewe mwenyewe ndizi mdebwedo, afu eti unanitishia mimi. Ha! Alafu unanifuata mimi unanipa mabiti. Kwanza mke wako kashaniambia kila kitu, na ukiendelea kunifuatilia nitatangaza kwa kila rafiki yako, wewe baba yako wote hamna maajabu. Sijui unanielewa?
Mama mtu, muda mrefu hujanipatia mzigo. Kama hivyo tazame ndishi kanipatie.
Tatizo lako wewe ndio nakusikiliza tu wewe, ila mimi hutaki kunielewa. Mara ngapi nimekwambia rafiki yako amenikaba? Kama unataka hivyo, ukaambia marafiki zako nataka vitu vyangu vyote virudi, ndio nitakupa.
Lakini nishakwambia nitakuzingatia.
Sasa ndio ulifanyie kazi ili virudi vitu vyangu, bila hivyo siwezi kukupa chochote kile.
Ah, au sio? Kwa unanibania. Basi jibane bane mwisho kitaliwa na nyenyele.
Bora tu nikibana. Hauna tabu kwako. Asante baby.
Mimi nimekuita hapa, sina hata mengi ya kuweza kuongea na wewe. Lakini mimi unajua sijapenda kile kitu ambacho nimekiona pale kwako.
Sasa mimi kosa langu liko wapi pale?
Kwa kuleta mwanamke ndani huoni kosa?
Lakini shemeji, kumbuka ule ulikuwa ni mchezo wa kirafiki tu. Sasa usije ukafanya ukawa ni mchezo wa ligi kuu tena. Wewe ni mke wa mtu.
Mchezo wa kirafiki? Mchezo wa kirafiki ndio kitu gani unaongelea? Na kwanza tukiwa hapa peke yetu usiniite shemeji, niite shemeji ukiwa na huyo mwezio. Sawa? Mimi tukiwa peke yetu mimi ni baby wako. Hebu kwanza niite baby. Mimi habari ya kuniita shemeji, yani sio najisikiaje?
Ah, shemeji.
Shemeji tena?
Okay. Baby.
Ila msimamo wangu uko pale pale. Mimi unachokifanya hakiniridhishi na sikipendi. Kinaniumiza mno. Mimi sipendi mwezio.
Sawa, nimekuelewa. Na pia napenda kukuahidi kuwa haitojirudia tena.
Kweli. Usifanye hivyo tena. Asante.
Bye.
Bye.
Ukindo. Ukindo. Nimekuja uichape. Fungua mlango, yani leo nimejaa tele. Kapishi la mchele vile nakusubiri wewe tu. Nimekuja yani unitengeneze maana nimechoka. Ila kwa kweli hata sichoki. Ukindo. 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 Sasa kaenda wapi? Yaani hapata siondoki. Yaani mpaka nihakikishe kashafika. Aichape.
Maana mimi najua huko ni chakula, mikuku, sijui michipsi. Na hivi nimefika hapa nini? Kwani nipokee simu? Mimi hapa siondoki kwa kweli. Yaani mpaka ichapwe. Igalagazwe. Yaani mpaka yani iwe nyekundu kama nyama ya kuchoma. Inawezekana mimi nije niondoke kiasala sala. Na mzuka wangu wa kutosha hapa. Ukindo. Ukindo. Yaani kama kala miguu ya kuku anavyoje kutembea.
Hivyo UTI sugu, nilikuambiaje kuhusu kukanyaga hapa nyumbani?